Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33, jarife la Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini, moja kwa moja au mubashara, unaweza kusema live kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia mtandaoni Tumaini_TV kule YouTube. Ukiingia huko andika Tumaini_TV na utakuwa unatutazama kwa uzuri kabisa, na unaweza kufanya hivyo wakati huu au baada tu ya kipindi hiki utakuwa unaweza kututazama. Mimi ni Gauden Sierra, pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwake Baba Paul Sabuni Mboji, asante pia kwa kuwa pamoja nasi kituombea, lakini ukifuatilia pia kipindi hiki. Naam, tumezungumza katika kipindi kilichopita tukianza kuangalia Mtakatifu Faustina Kowalska, sister huyu, na sakramenti ya kitubio.
Yes.
Ndio. Na tuanze kwa sala. Baada ya hapo utatukumbusha kidogo kile ambacho tulikizungumza katika kipindi kilichopita, maana kipindi cha kwanza kuhusu kitubio na Sister Faustina, na baada ya hapo tuweze kuendelea na somo letu.
Amina.
Karibu sana mtazamaji, kae nasi hadi tamati, lakini pia utakuwa unatuma ujumbe mfupi, ujumbe wa maandishi au arafa katika namba yetu ya ujumbe wa maandishi ambayo inapita mbele ya runinga yako. Naam, tusali.
Yes. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina. Naam.
Yes.
Ndio hivyo.
Habari za siku.
Hapana shaka zinaendelea ya kuwa nzuri.
Okay.
Huruma ya Mungu iko nasi, inaambatana nasi hata pale kunapotokea ukisema na kutumainia basi anatenda. Hivyo.
Sawa.
Na nimejifunza hilo kwamba katika yote yote yote, na hata pale unapotaka kuwa jasiri, mwambie katika hili naamini iko hivi, Yesu nakutumainia, atasimama na wewe.
Yes. Wow. Wow. Okay. Sawa kaka Gao.
Yeah.
Oktoba 5 jana.
Ndio.
Jana tumesherehekea.
Oktoba 5 ilikuwa Jumamosi eh?
Jana tumesherehekea sikukuu ya Mtakatifu Maria Faustina.
Of course. Ilinipita kidogo. Kumbukumbu zilijaa zaidi. Wiki hii imekuwa ni matangazo, maelekezo, mialiko. Baba Mtakatifu anaalika kwa ajili ya mama yetu wa Rosari. Yes.
Kwa hiyo jana kaka Gao tumesali misa ya kumshukuru Mungu, sherehe ya Mtakatifu
Sherehe ya Mtakatifu Sister Maria Faustina, ndio.
Hii Oktoba 5 yeye ndo aliaga dunia.
Okay.
Mwaka 1938. Padri wake Joseph Alandras alikuwa kwenye kitanda chake, walikuwa masista, walikuwa wale mapadri wake wawili Joseph Alandras na Padri Michael Sopocko, mapadri wengine pamoja na masista. Wanasema walikuwa wanasali, wanamuombea. Na Padri Alandras anasema ilipofika saa 4 kamili usiku aliomba sakramenti ya kitubio. Maria Faustina akafanya kitubio. Ilivyofika na dakika 45, saa 4 na dakika 45, Sister Maria Faustina akakata roho.
Okay.
Akiwa amezungukwa na mapadri pamoja na watawa walikuwa wakimwombea. Kwa hiyo duniani tunasherehekea sikukuu yake Oktoba 5.
Na hiyo nayo ni bahati, unajua kwamba unakufa huku watu wanasali kwa ajili yako. Hiyo nayo ni bahati.
Dakika 45 nyuma aliomba sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo alifariki Oktoba 5, 1938.
38.
Saa 4:45 usiku.
Kwa leo ni miaka mingapi?
Twende kwanza Kakagao.
Ndio.
Na hapo alifariki 1938. Alizaliwa Agasti 25.
Okay.
Ehe, mwaka 1905 katika kijiji cha Kragoik nchini Poland. Alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 10 wa mzee Stanislaus na Mariana Kowalska. Ehe, baba yake alikuwa anaitwa Stanislaus Kowalska, mama yake alikuwa anaitwa Mariana. Ehe, baadaye katika makuzi yake, historia yake itakula muda wetu, lakini
Mimi nitamani
ngoja kwanza
Ngoja tulia kwanza, tulia kabisa nisikilize. Mimi nilitamani kwa sababu tunazungumza tukio ambalo unapozungumza Jumamosi ni kama tunakeshea Dominika.
Ndio.
Tukio ambalo linakwenda pamoja na Dominika.
Ndio.
Kwa nini sehemu hii ya kwanza usitupe hiyo ambayo kilitukia katika hiyo sikukuu ya kifo chake?
Si ndio nakuelezea?
Ndio tueleze vizuri, alafu baada ya hapo tutahamia huku, tutaendelea na tuna vipindi vingine vya kuzungumza kuhusu kitubio. Lakini kwanza tujue hili la siku yake ya kifo ilikuwaje kwa kina vizuri.
Kagausi ndo naendelea.
Haya, tuendelee.
Ulikuwa busy hapa.
Ndo napiga hesabu ya miaka ilikuwa mingapi? 35
35 38.
ndo alifariki. 38.
1938.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo Kakagau, sasa Bwana Yesu alimpa neema, alimchagua Sister Faustina, Maria Faustina, alimchagua kuwa katibu wake.
Ndio.
Sawa. Bwana Yesu alikuwa anamuita my apostle, alikuwa anamuita my secretary.
Yeah.
Bwana Yesu mwaka 1931 Februari 28 alipenda ailete ibada duniani. Ibada aliita ibada ya huruma ya Mungu, ndiyo tunayoielezea hapa. Sawa.
Okay.
Bwana Yesu ni huruma iliyo kamili.
Ndio.
Sasa kwa nini tena analeta ibada ya huruma ya Mungu mwaka 1931? Alimwambia Mtakatifu Maria Faustina ibada hii analeta kwa sababu kwanza, kuandaa ujio wa pili wa Bwana Yesu aliye mfalme wa huruma.
Ndio.
Sawa. Pili, kuokoa roho zinazoteseka toharani. Tatu, kuwaongoa wakosefu ambao wameshapoteza neema ya kujiombea. Na nne ni kuitangaza huruma ya Mungu.
Okay.
Sawa. Ndo sababu ya Bwana Yesu kuileta hii ibada ya huruma ya Mungu. Sawa.
Sawa, sawa.
Ehe. Pia ndani ya hii ibada, ndani yake kuna package. Sawa. Ndani yake kuna ibada zingine.
Ndio.
Ehe, hii ibada ya huruma ya Mungu imebeba nini ndani yake? Ndani yake Bwana Yesu amemwambia Mtakatifu Maria Faustina, kwanza tuwe na imani, matumaini na mapendo kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ndiyo Bwana Yesu yeye mwenyewe. Sawa? Alafu na sakramenti ya kitubio. Miezi mitatu tulielezea Mtakatifu Maria Faustina alivyokuwa anasema kuhusu sakramenti ya Ekaristi Takatifu na jinsi alivyokuwa anamuona Bwana Yesu, jinsi walivyokuwa wanaongea Bwana Yesu akiwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu na jinsi alivyokuwa anamuona Bwana Yesu akiwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sawa?
Ndio.
Tuliona kwa miezi mitatu. Ehe. Sasa hivi tunaangalia Mtakatifu Maria Faustina anatuambia nini kuhusu sakramenti ya kitubio.
Naam.
Sawa? Kuna mafunuo mengi humo, alikuwa anaongea na Bwana Yesu kuhusu sakramenti ya kitubio.
Ndio.
Sawa? Pia ndani ya hii ibada ya huruma ya Mungu, Bwana Yesu alivyojionyesha kwa mara ya kwanza kwa Mtakatifu Maria Faustina Februari 22 mwaka 1931, lile tukio lake la image ya huruma ya Mungu. Bwana Yesu akamwambia, nichole kama unavyoniona. Na chini ya picha hiyo utaandika Yesu ninakutumainia. Sawa? Na akamwambia hii picha ya huruma ya Mungu, Maria Faustina anatuambia alimwona huyu Bwana Yesu anatoa miale kwenye mahali moyo wake ulipo, kwenye chanzo cha hii miale ni moyo wake ulipo, miale mieupe na miekundu. Na Bwana Yesu alimuelewesha maana ya hii miale ni ile damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu siku alipochomwa ubavu wake kwa mkuki pale msalabani. Na Bwana Yesu akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, utaabudu, utatukuza na kuheshimu ile damu iliyotoka ndani ya moyo wangu mtakatifu kwa sala hii.
Akamfundisha, ewe damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu, kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakutumainia. Kwa hiyo hii miale ya huruma ya Mungu inawakilisha ile damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaambiwa lile teso la pale msalabani linaendelea mpaka leo na litaendelea mpaka mwisho wa dunia juu ya altari wakati wa mageuzo. Bwana anarudishwa tena msalabani. Maria Faustina alikuwa anaona damu inavyomwagika iliyo hai na iliyo mbichi. Pale Yesu, pale padre anapovunja hostia, anamvunja mtoto, damu inamwagika. Kwa Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, tutukuze, tuheshimu, tuabudu ile damu ambayo inaonyeshwa hapa kama miale mieupe na miekundu kwa sala hiyo.
na mekundu Yeah.
Ewe
damu na maji uliomwagika kutoka mtakatifu wa Yesu kama chemchemi ya huruma, Ninakutumainia.
moyo ninakutumainia. Kwa hilo ilikuwa tokeo.
Unaona semaga hiyo damu na maji iliyobubujika kama mto wa huruma kutoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Kwa hiyo hapo Kakagau, kwa hiyo hapo hiyo tokeo la Bwana Yesu alivyojionyesha kwa Mtakatifu Maria Faustina na akamwambia nichore kama unavyoliona, ni unavyoniona. Ilikuwa Februari 22, 1931. Kwa tumepata image ya Bwana wa huruma.
Ndio.
Na Bwana akasema hizo picha ziwepo kwanza makanisani na baadaye ulimwenguni kote. Sawa?
Sawa.
Pia Bwana Yesu akamwambia, akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina, alimfundisha kusali rozari ya huruma ya Mungu. Ilikuwa Septemba 14 na 15. Alimfundisha siku mbili. Maria Faustina aliona ono la kutisha, alimuona malaika mharibifu anakuja kupiga mabomu eneo fulani ambalo Maria Faustina alikuwa analijua. Sasa Maria Faustina alikuwa anasali kwa bidii ili yule malaika, huruma ya Mungu ishuke, malaika asiharibu ile sehemu, lakini sala zote ilishindikana. Ndipo Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina, akamwambia sali sala hii, ndipo utatuliza hasira ya Baba. Ndipo Bwana Yesu akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, sali hivi: Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina akapokea hiyo sala kutoka kwa Bwana Yesu, na alivyoisema yeye tu, yule malaika akakosa nguvu ya kuangamiza lile eneo ambalo Baba alimtuma aangamize. Yule malaika akakoki makombola akaondoka, kwa ile eneo likapona. Na kesho yake, hiyo ilikuwa ni Septemba 14 mwaka 1935. Kesho yake Mtakatifu Maria Faustina asubuhi, wakati anaingia kwa ajili ya misa takatifu tarehe 15 hiyo, akasikia sauti ya Bwana Yesu inamwambia, unapoingia ndani ya kanisa mara moja sali sala ile niliyokufundisha jana, ile sala aliyomfundisha jana Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo hii rozari baadaye Bwana Yesu akamuelewesha namna ya kusali vizuri na namna ya kuisali hii rozari ya huruma ya Mungu. Kwa alimfundisha, ilikuwa Septemba 14 na 15, siku mbili, mwaka 1935. Kwa hiyo hiyo rozari ipo ndani ya ibada ya huruma
ya Mungu.
Pia baadaye Bwana Yesu alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina kusali novena.
Ila kwenye hii rozari kunahitaji pia bado ufafanuzi na maelekezo.
Tuache kwanza tuendelee. Hakuna ufafanuzi hapa. Tuendelee. Baadaye Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina kusali novena, novena ya huruma ya Mungu siku 9. Maria Faustina aliandika zote, siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 9. Bwana Yesu yeye mwenyewe alijua namna ya mafungu yote ya wanadamu. Kuna roho za marehemu, huruma ya Mungu unaona ilivyo kubwa.
Ndio.
Kuna roho za marehemu hapo, kuna roho zilizoingia hali ya ubaridi, kuna watoto wadogo na roho nyenyekevu, kuna kuombea mapadri na watawa. Kwa hiyo siku zote 9 Bwana Yesu alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina. Kwa hiyo novena huruma ya Mungu ipo ndani ya ibada ya huruma ya Mungu. Bwana Yesu akamfundisha tena Mtakatifu Maria Faustina akamwambia, waambie iwekwe katika kalenda ya kiliturujia sikukuu ya huruma ya Mungu, iadhimishwe Jumapili inayofuata baada ya Pasaka. Sawa? Hiyo Ipo ndani ya ibada ya huruma ya Mungu. Sawa. Na Bwana Yesu akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, saa 9 alasiri ni saa takatifu, saa ya huruma ya Mungu. Huruma ilishinda haki. Kwa hiyo akamwambia wakati ule wa huruma iliyoshinda haki, la Bwana Yesu alitoa option, tusali njia ya msalaba. Tukishindwa kusali njia ya msalaba, tuingie kanisani kuabudu moyo mtakatifu wa Yesu ulio ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tukishindwa, mahali popote ulipo, sali sala ya huruma. Kwa kama sipo kanisani, kama nipo nyumbani, natakiwa nisali sala ya huruma. Sawa. Kama nipo sehemu ambayo naweza nikasali njia ya msalaba, basi nisali njia ya msalaba. Bwana Yesu hapo hajatufunga, ametupa option tatu.
Okay.
Njia ya msalaba, la uingie kanisani uabudu moyo mtakatifu wa Yesu ulio ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, au popote ulipo sali sala ya huruma.
Okay.
Ehe. Kwa hizo ni sehemu sita za kiibada zilizo ndani ya ibada ya huruma ya Mungu ambayo Bwana Yesu alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina. Februari 22 mwaka 1931, tokeo la kwanza.
Sawa sawa.
Ehe. Maria Faustina alifariki Oktoba 5, 1938.
Naam.
Alizaliwa Septemba 25, 1905.
Vita vya Majimaji sijui wakati huo ndo vinataka kuanza hapa kwetu. 500 hadi 905 hadi 907 hivi ndo vita.
Kwa hiyo yes.
Mimi tamaa yangu ya bila shaka mtazamaji unaendelea kuwa nasi na endelea kukaa nasi kwa upole kabisa na utulivu. Tamaa yangu, tunajifunza nini kwenye tukio la kifo cha Mtakatifu Faustina? Kwamba watakatifu wanakufaje, vifo vyao wanakufaje?
Kaka Gao, kabla hujajifunza kifo chake Faustina, anza kujifunza maisha yake alivyoishi duniani kwa hii miaka 33. Maria Faustina amefariki na miaka 33.
Ndio.
Aliishije? Imani yake ilikuwaje? Upendo wake ulikuwaje kwa Bwana Yesu? Imani yake, matumaini yake, upendo wake ulikuwaje kwa Bwana Yesu? Tukitafakari kwanza maisha yake, basi hata kifo ndio itakuwa jawabu lake. Alikufa vipi? Ule upendo wake kwa Bwana Yesu, tunakuja kuona kifo chake kimekuwa kitakatifu sana. Zaidi ya yote, yeye aliteuliwa na Bwana Yesu.
Okay.
Alikuwa anamuita katibu wangu, my secretary, my apostle. Alimkabidhi ibada kubwa sana ailete duniani, ibada ya huruma ya Mungu.
Okay.
Yes.
Nisingekuuliza hivi tungejuaje sasa?
Bwana Yesu, unaona kuita Bwana Yesu.
Tungepata.
Kaka Gao, tunaweza kuendelea.
Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, mtazamaji mpendwa, si kifo tu, maana yake hata Kristo unaweza ukasema pengine tulipata mateso na sisi maumivu, kwamba mtakatifu sana lakini alitundikwa msalabani.
Umeridhika?
Lakini namna ambavyo anakufa Mtakatifu Faustina ni tofauti, kwamba pamoja na kwamba pia aliteseka, maana aliugua, inawezekana msalaba wake ulikuwa ndo ule kuugua, ndio.
Miaka yote 8.
Kwa hiyo na yeye inawezekana ule ndo ulikuwa msalaba, lakini ile mwishoni kabla ya kukata roho ilikuwaje, ndio kitu ambacho kilinivutia. Yaani kuna watu unajua, yani wanakufa peke yao, yani mtu anakufa hana mtu anayesali karibu yake,
Ndio sisi tunaambiwa tuwaombee wafao. Ehe. Kaka Gao, nimekuambia ile siku ambayo Maria Faustina anafariki, alikuwa chumbani kwake amezungukwa na mapadre pamoja na masista wenzie.
Ndio.
Saa 4 kamili akamwambia padri wake Joseph Andrasz, naomba nipokee sakramenti ya kitubio. Joseph Andrasz akatii. Maria Faustina akapata sakramenti ya kitubio na akakomunika. Hiyo saa 4 kamili. Mapadri na masista wakawa wanaendelea kusali pembeni ya kitanda chake. Wanasema ilipofika saa 4:45 Maria Faustina alifunga macho kwa utulivu, alikata roho.
Kumbukumbu ya kifo cha Mtakatifu Sister Maria Faustina Helena Kowalska, Oktoba 5, 1938, miaka 86 iliyopita.
Oktoba 5, Yes. Amen.
Pengine tunakuendelea kama tutajaliwa uhai, ikifika miaka 100 kama tupo mimi na wewe, Tutaadhimisha karne moja.
Amina.
Lakini kwa wale ambao inawezekana pengine sisi kama hatutakuwepo, mkumbuke miaka karibu mingapi? 14 imebaki eh? Miaka 14 iliyobaki sasa huko kuandaa kusherehekea miaka 100.
Sawa.
Tunaendelea na kitubio, sio?
Sakramenti ya kitubio.
Naam, ya.
Tuliona wiki iliyopita sakramenti ya kitubio, jinsi Mtakatifu Maria Faustina anavyotuelekeza tuweje tunapokwenda kupokea sakramenti ya kitubio.
Ndio.
Lakini kwanza alituambia lazima tuwe wa kweli kamili na wawazi. Tuwe wa kweli pale tunapofanya kitubio na tuwe wawazi. Sawa?
Sawa.
Ehe. Pia akatuambia tuwe wanyenyekevu pale kwenye sakramenti ya kitubio na tuwe watii.
Okay.
Ehe. Hapo
Wawazi, wa kweli na watii na wanyenyekevu.
na wanyenyekevu katika sakramenti ya kitubio. Alituambia hapo tutamfurahisha Baba, na Bwana Yesu anaweza akafanya mengi zaidi katika roho zetu. Tuwe wa kweli na wawazi, tuwe wanyenyekevu na tuwe watii katika sakramenti ya kitubio.
Hii inawezekana pia hatua kabla ya kujiongea pale ambazo zinaelekezwa na kanisa. Tunaona katekisimu kwenye vitabu vile vya kanisa zinaweza zikawa pengine zimedadavua kutoka hii ambayo umeieleza kwamba huo utii, unyenyekevu nini tunaupata kutoka yale maelekezo kwamba kutafuta dhambi siku nini, si ndio? Manake unajiandaa kuelekea kwenye kitubio, sio unatoka tu, yani umeamka kuna padri yupo kwenye kitubio basi umemwona unaenda tu pale hivi kienyeji yenyeji. Hapana, lazima utulie, ujue kwamba naenda kumwambia nini Mungu kuhusu ambacho nimekosea. Sio ovyo ovyo.
Tuendelee Kadela? Tuendelee leo.
Yeah.
Mtakatifu Maria Faustina anatuambia nini kuhusu sakramenti ya kitubio?
Sawa.
Anasema hivi, maungamo. Nimekuwa nikijiandaa kwa ajili ya kwenda kuungama. Anasema nilimwambia Bwana Yesu uliyejificha ndani ya sakramenti takatifu, Yesu, naomba uzungumze na mimi kupitia kinywa cha huyu padri ninayeenda kufanya kitubio kwake. Anasema na nia yake iwe ishara kwangu, kwa sababu hajui kile ambacho anataka padri, hajui kile ambacho Bwana Yesu anataka kwa Mtakatifu Maria Faustina. Maria Faustina anasema mruhusu padri aseme jambo na mimi kuhusu hii ibada ya huruma ya Mungu.
Okay.
Ehe, alimwomba Bwana Yesu azungumze katika kinywa cha padri na useme kuhusu jambo lolote kuhusu hii ibada ya huruma ya Mungu. Wakati Maria Faustina anaenda kwenye sakramenti ya kitubio, anamwombea yule padri. Maria Faustina anasema nilipokisogelea kiti cha maungamo na kuanza maungamo, padri alinikatisha na kuanza kuniambia kuhusu huruma kuu ya Mungu, na akaongeza kwa msisitizo zaidi kuliko nilivyomsikia mtu mwingine yote akizungumzia, na akaniuliza, unajua kuwa huruma ya Mungu ni kuu sana kuliko kazi zake zote na ni taji ya kazi zake zote. Aha.
Huyu alikuwa yupi sasa? Wale wawili kati mmoja wa ndio.
Wale wawili mmoja wapo. Maria Faustina anasema nikamsikiliza kwa makini maneno hayo ambayo Mungu alikuwa anazungumza nami kupitia kinywa cha huyu padri. Ijapokuwa naamini daima kuwa ni Mungu anazungumza katika vinywa vya mapadri ndani ya maungamo, nilipata maneno haya kwa namna ya pekee sana. Hapa Maria Faustina anasema si aliomba kwanza, Bwana Yesu, naenda kwenye maungamo, zungumza katika kinywa cha padri kuhusu hii ibada ulionipa, niambie tena. Padri aongee. Maria Faustina anasema alipoenda kupiga magoti kwa padri, alipoanza kufanya kitubio, padri akamkatisha. Padri akaanza kumwambia kwamba unajua kuwa huruma ya Mungu ni kuu sana kuliko kazi zake zote na ni taji ya kazi zake zote. Maria Faustina si aliomba padri aongee kuhusu huruma ya Mungu.
Ndio.
Sasa Bwana Yesu akaongea kupitia kinywa cha padri kama Maria Faustina alivyoomba.
Bwana Yesu alisemaje? Unajua kuwa huruma ya Mungu ni kuu sana kuliko kazi zake zote na ni taji ya kazi zake zote.
Okay.
Ehe, Maria Faustina anaendelea anasema, ijapokuwa sikuwa nimeweka wazi lolote kuhusu maisha ya huruma ya kimungu yaliyo ndani ya roho yangu, ila nilikuwa nikijilaumu mwenyewe kwa sababu ya makosa yangu. Padri mwenyewe aliniambia mengi ambayo yalikuwa rohoni mwangu na kunipa jukumu la kuwa mwaminifu kwa uvuvio wa Mungu. Yaani padri alikuwa anamwambia Maria Faustina mambo mengi yaliyokuwa ndani ya roho yake. Kumbe alikuwa haongei padri, anaongea Bwana Yesu mwenyewe kupitia kinywa cha padri, kama Faustina alivyomuomba Bwana Yesu, ongea kupitia kinywa cha padri kuhusu hii ibada ya huruma, kuhusu huruma yako. Ehe. Ama Maria Faustina anasema ijapokuwa sikuwa nimeweka wazi lolote kuhusu maisha ya huruma ya kimungu yaliyo ndani ya roho yangu, ila nilikuwa nimejilaumu mwenyewe kwa sababu ya makosa yangu. Padri mwenyewe aliniambia mengi yaliyokuwa ndani ya rohoni mwangu na kunipa jukumu la kuwa mwaminifu kwa uvuvio wa Mungu, na akaniambia, unapitia maisha pamoja na mama wa Mungu ambaye kwa uaminifu aliitikia uvuvio wa Mungu. Unapitia maisha ukiwa na mama, unapitia maisha ukiwa na mama wa Mungu ambaye kwa uaminifu yeye mama wa Mungu aliitikia uvuvio wa Mungu.
Okay. Yeah, tutarudi.
Sawa.
Nimeipenda hiyo.
Umependa?
Kwamba kumbe naweza nikamwombea padri ambaye natarajia kujiongea ama kuomba, hata kama sio kitubio, lakini hata kama naenda kwa padri kuomba ushauri, nimuombee Bwana Yesu msaidie padri wangu aniambie kitu ambacho kitanitoa hapa nilipo.
Kweli. Kumwomba Bwana, Bwana aongee kupitia kinywa cha padri.
Aongee kupitia kinywa chake, si ndo maana yake?
Yes.
Ni safi sana. Dunia jua wapi? Mtazamaji mpendwa wa Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu. Tupate mapumziko mafupi na baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu.
Mwashamu Eusebius Alfred Nzigilwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, anawaalika waumini wote wa Kanisa Katoliki hapa nchini, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, walei na watu wote wenye mapenzi mema kushiriki katika hafla ya chakula cha hisani kwa ajili ya kuchangia fedha na mahitaji mbalimbali ili kufanikisha na kuboresha seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora na inayotarajia kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ifikapo mwaka 2025. Hafla hii ya chakula cha hisani itahudhuriwa na maaskofu kutoka majimbo mbalimbali hapa nchini na inatarajiwa kufanyika tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika parokia Mtakatifu Petro Oysterbay, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni kuanzia majira ya saa 11 jioni na ikitanguliwa na ibada ya misa takatifu itakayoadhimishwa na Mwashamu Eusebius Nzigilwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Wote mnakaribishwa ili kufanikisha zoezi hili muhimu.
Na mtazamaji, tumerejea Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu, Divine Mercy, lakini tunazungumza leo kuhusiana na sakramenti ya kitubio na Mtakatifu Sister Maria Faustina Kowalska.
Tuliishia hapo patamu pazuri ambapo tulikuwa tunasema inawezekana basi kumbe kabla hatujaenda kwa kuhani tumuombee kwa Bwana Yesu Kristu ili Bwana Yesu aweke maneno kwenye kinywa cha kuhani. Ndio. Yeah.
Hapa kuhani alisema, alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, unapitia maisha pamoja na mama wa Mungu ambaye kwa uaminifu ameitikia uvuvio wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuitikie uvuvio wa Mungu.
Sawa sawa.
Twende tukio lingine. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, anasema hivi: katika hili nikaja kufahamu jambo moja, kwamba lazima nisali sana kwa ajili ya kila muungamishi wangu kwamba apate mwanga wa Mungu Roho Mtakatifu, na ninapoelekea kwenye maungamo bila kusali kwa bidii, muungamishi huwa hanielewi. Kwa hiyo hii inatufundisha hata sisi tunapotaka kwenda kufanya kitubio kwa padri, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu amvuvie ili apate kutuelewa.
Okay.
Maria Faustina anasema katika hili nimekuja kufahamu jambo moja, kwamba lazima nisali kwa ajili ya muungamishi wangu kwamba apate mwanga wa Roho Mtakatifu, na ninapoelekea kwenye maungamo bila kusali kwa bidii kumwombea muungamishi huwa nielewi ipasavyo.
Okay.
Ehe. Anasema padre alinihimiza nisali kwa bidii kwa ajili ya nia hizi ili Mungu atoe ufahamu mzuri zaidi na uelewa katika mambo anayotaka kwangu. Sali, padre alimwambia Maria Faustina, sali novena baada ya novena, sister, Mungu hatakunyima hii baraka ya huruma. Ehe. Kwa hiyo padre alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, alinihimiza nisali kwa bidii kwa ajili ya nia hizi ili Mungu atoe ufahamu mzuri na uelewa katika mambo anayotaka kwangu. Mungu atoe uelewa katika mambo anayotaka kwa Mtakatifu Maria Faustina. Kwa Mtakatifu Maria Faustina aliishusha ibada ya huruma ya Mungu ili sasa Mungu atoe ufahamu mzuri na uelewa katika mambo anayotaka kupitia Mtakatifu Maria Faustina. Padre alimwambia sali novena baada ya novena, sister, na Mungu hatakunyima baraka za huruma ya Mungu.
Okay.
Ehe, ile tokeo likapita.
Okay, ndio maana tunayo hiyo novena kwenye ile package. Okay.
Novena ambayo Bwana Yesu alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina.
Yeah.
Yeah. Tukio lingine Mtakatifu Maria Faustina anasema sasa nafahamu kwamba maungamo ni kuungama dhambi zako tu na mashauri ya kiroho ni tofauti kabisa. Lakini hiki si ambacho nataka kukuambia. Nitakwambia jambo la ajabu ambalo lilinitokea mara ya kwanza. Pindi muungamishi wangu alipoanza kuzungumza nami, sikuelewa hata neno, ila nikamwona Yesu msulubiwa pembeni yangu, na akaniambia, ni katika mateso yangu utapata mwanga na uimara. Baada ya maungamo, nilitafakari juu ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nikaelewa kuwa nilichokuwa kinaniumiza si kitu kulinganisha na mateso ya Mwokozi. Hata udhaifu mdogo sana ulikuwa ni chanzo cha mateso haya makali. Kisha roho yangu ikajawa na majuto makubwa sana, na hapo nilijiona nipo kwenye kina cha bahari ya huruma ya Mungu. Maria Faustina anasema jinsi gani nina maneno machache kueleza ambacho ninachopitia sahihi. Nahisi kama mimi ni tone la umande lililoviringishwa ndani kabisa kina cha bahari ya huruma ya Mungu isiyo na mwisho. Elewa. Tuanze. Maria Faustina hapa ilitokea, anasema hivi: nafahamu kwamba maungamo ni kuungama dhambi zako tu, na mashauri ya kiroho ni tofauti kabisa. Mashauri ya kiroho padri anayokupa pale ni tofauti kabisa. Lakini hiki si kwamba nataka kukuambia. Nitakwambia jambo la ajabu ambalo lilinitokea mara ya kwanza. Hili ni jambo la Mtakatifu Maria Faustina. Anasema pindi muungamishi alipoanza kuzungumza nami, sikuelewa hata neno. Sawa? Ila Nikamwona Yesu msulubiwa pembeni yangu na akaniambia, ni katika mateso yangu utapata mwanga na uimara. Baada ya maungamo, nilitafakari juu ya mateso makali sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nikaelewa kuwa kilichokuwa kinaniumiza si kitu kingine si kitu kulinganisha na mateso ya Mwokozi. Anatuambia hata udhaifu mdogo sana ulikuwa ni chanzo cha mateso makali. Kisha roho yangu ikajawa na majuto makubwa sana, na hapo nilijiona nipo kwenye kina cha bahari ya huruma ya Mungu isiyo na mwisho. Jinsi gani nina maneno machache kueleza ambacho ninachopitia wakati huu. Nahisi kama mimi ni tone la umande lililovilingishwa ndani kabisa kina cha bahari ya huruma ya Mungu isiyo na mwisho. Sawa?
Sawa.
Hii tokeo wakati Maria Faustina anafanya kitubio alimuona Yesu msulubiwa. Sawa? Na akamwambia, ni katika mateso yangu utapata mwanga na uimara. Katika mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo ndipo tutapata mwanga na uimara. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu kwa Sister Maria Faustina wakati wa sakramenti ya kitubio. Sawa.
Maana yake tunapaswa kutafakari kwa kina kila siku, kila dakika, kila wakati kuhusu maisha yetu tukiunganisha na mateso ya Kristo.
Hii unajua nimekumbuka nini? Bwana Yesu hapa alipomwambia Mtakatifu Maria Faustina, katika mateso yangu utapata mwanga na uimara. Unakumbuka Mama Bikira Maria alimwambia Mtakatifu Maria Faustina kutafakari mateso ya Bwana Yesu wakati wote, hata ukiwa katika furaha kubwa sana, lakini tafakari mateso ya Kristo
ambayo inawezekana sisi wakati mwingine tunasahau. Tunasubiri mpaka Kwaresima.
Na Bwana Yesu alisemaga pia, naziona roho chache sana ambazo zinatafakari mateso yangu kwa ukweli. Tujifunze kutafakari mateso ya Bwana Yesu, ndiyo yatatupa mwanga na uimara, kama ambavyo Mtakatifu Maria Faustina hapo ameambiwa, ni katika mateso yangu utapata mwanga na uimara. Anamwona Bwana Yesu msulubiwa. Maria Faustina akiwa katika sakramenti ya kitubio. Twende tokeo lingine.
Twende.
Tokeo lingine, Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, katika tukio moja nilisikia maneno haya kutoka kwa Bwana Yesu: binti yangu, ambia ulimwengu mzima juu ya huruma yangu isiyofikirika. Natamani sikukuu ya huruma iwe kimbilio na ngome ya roho zote, na haswa kwa wadhambi maskini. Siku hiyo kina cha huruma yangu nyororo kinakuwa wazi, na mimina bahari ya neema juu ya roho hizo ambazo hukaribia chemchemi ya huruma yangu. Roho itakayoenda kuungama na kupokea Ekaristi Takatifu itapata ondoleo kamili la dhambi na adhabu zake, yaani atapokea rehema kamili. Siku hiyo milango yote ya neema yangu hufunguliwa na kufurika. Roho yoyote isiwe na hofu ya kunikaribia, ingawa hata kama dhambi zake zingekuwa nyekundu kama bendera, huruma yangu ni kubwa sana kwamba hakuna akili ya mwanadamu au malaika itaweza kuifahamu milele yote. Kila kitu kilichopo kimetokana na kina cha huruma yangu nyororo. Kila roho katika uhusiano wake na mimi itatafakari upendo wangu na huruma kwa milele yote. Na sikukuu ya huruma ya Mungu ilitokana katika kina cha huruma yangu isiyo na mwisho. Natamani na matamanio yangu isherekewe kwa heshima sana Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, na wanadamu hawatakuwa na amani mpaka watakapokuja kwenye chemchemi ya huruma yangu. Yaani, kuja katika chemchemi ya huruma ya Mungu ni kwenda katika sakramenti ya kitubio. Ukiwa na dhambi huna raha, huna amani, lakini ukienda kutubu utapata amani, utapata na raha. Ndio hapa Bwana Yesu anaposema binadamu hawatapata amani mpaka watakapokuja kwenye chemchemi ya huruma ya Mungu.
Yaani hatutapata amani mpaka twende kufanya kitubio, kupokea sakramenti ya kitubio
kwa unyenyekevu, kwa utii, Ukweli na uwazi.
ukweli na uwazi. Yes. Huu mstari alikuwa anapenda sana kuutumia Baba Mtakatifu Papa John Paulo wa Pili. Mwanadamu hatopata amani mpaka atakapoikimbilia huruma ya Mungu. Yaani kuikimbilia, tukisema kuikimbilia huruma ya Mungu ni kwenda kufanya kupokea sakramenti ya kitubio, kwenda kuungama, ndo kuikimbilia chemchem ya huruma ya Mungu. Haya maagizo mazuri sana.
Na kwa maana hiyo matokeo yake ni kwamba tutakuwa kila mmoja atakuwa anaishi kitakatifu. Na tukiishi kitakatifu maana yake duniani kutakuwa na amani. Utawaza siku moja kumfanyia mtu ubaya? Hautawaza.
Hautawaza.
Hautawaza. Kwa hiyo
hili tukio uwaga ni zuri sana, zuri sana. Bwana Yesu ameeleza kwa urefu sana. Hii amekazia sakramenti ya maungamo ya kitubio ili kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya huruma ya Mungu. Alivyomwambia binti yangu, tangaza, waambie ulimwengu mzima juu ya huruma yangu isiyofikirika, si kwa malaika wala mwanadamu. Tunaweza tukaifikiria ukomo wa huruma ya Mungu, lakini Bwana anasema haifikiriki. Kwa tusifikirie ukomo wa huruma ya Mungu, ni kubwa, haielezeki, hata malaika hawaielewi. Kwa hiyo anambia natamani sikukuu ya huruma iwe kimbilio na ngome ya roho zote, yaani roho zote, wanadamu wote. Na hasa maskini wa dhambi. Sisi wote maskini wa dhambi. Sawa. Siku hiyo kina kirefu cha huruma yangu nyororo kinakuwa wazi. Yaani tuikimbilie hii sakramenti ya kitubio. Yeye yuko kwa ajili ya kutoa huruma. Anasema namimina bahari ya neema juu ya roho hizo ambazo hukaribia chemchemi ya huruma yangu. Zile roho zinazokaribia chemchemi ya huruma, zile roho zinazokaribia sakramenti ya kitubio. Bwana ameahidi namimina bahari ya neema juu ya roho hizo. Anasema roho itakayoenda kuungama na kupokea Ekaristi Takatifu itapata ondoleo kamili la adhabu na adhambi, ya adhabu pamoja na dhambi. Yaani siku hiyo itatolewa, Bwana atatoa rehema kamili. Sawa, msamaha wa dhambi na adhabu. Anasema siku hiyo milango yote ya neema hufunguliwa na kufurika. Roho yoyote isiwe na hofu ya kunikaribia, yaani tusiwe na hofu ya kukaribia sakramenti ya kitubio. Anasema ingawa dhambi zako, hata kama dhambi zako zingekuwa nyekundu kama bendera, Bwana anatufariji, anatuambia huruma yangu ni kubwa sana, kwamba hakuna akili ya mwanadamu au malaika itaweza kufahamu katika yote, katika umilele yote, sisi wala malaika hatuwezi kuijua huruma ya Mungu. Bwana anasema kila kitu kilichopo kimetokana na kina cha huruma yangu nyororo. Kwa kila tunayoyaona na sio tusiyoyaona yanatokana na huruma ya Mungu iliyo nyororo. Anatuambia kila roho katika uhusiano wake na mimi itatafakari upendo wangu na huruma kwa milele yote. Kwa kila roho tutafakari upendo na huruma ya Mungu. Anatuambia sikukuu ya huruma imetokana na kina cha huruma yangu isiyo na mwisho, na matamanio yangu isherekewe kwa heshima Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka. Wanadamu hawatakuwa na amani mpaka watakapokuja kwenye chemchemi ya huruma ya Mungu. Hatutakuwa na amani kama rohoni tumebeba misalaba ya dhambi. Sawa, hatuwezi kuwa na amani. Lakini Bwana ametufariji. Mwanadamu hawatakuwa na amani mpaka watakapokimbilia kwenye chemchemi ya huruma ya kimungu. Kwa hiyo tuikimbilie chemchemi ya huruma ya kimungu ili tupate amani rohoni.
Na bahati tuko kwenye kipindi pia cha Rozari, kusali Rozari, mwezi wa Rozari, ambao ujumbe wa Mama Bikira Maria nao pia una msisitizo huo.
Tusali rozari, tuombe amani, tuwaombee wakosefu watubu, na sisi wenyewe pia tutubu dhambi, tusamehewe.
Tuendelee.
Tukipata huruma ya Mungu, manake sisi pia tutatoa huruma kwa wengine.
Yes.
Okay.
Huwezi kutoa kitu ambacho hakipo rohoni.
Hauna. Hauna.
Kama unamwona mtu anatoa huruma, upendo, hujue ile inaanzia ndani ya roho.
Yeah.
Kama haipo huwezi kutoa kwa sababu haipo. Utatoa kile ambacho kipo rohoni mwako. Kama una chuki na hasira utatoa nje, utatoa chuki utatoa hasira.
Utatoa chuki muda wote.
Vile vya nje ndo ambavyo viko ndani yetu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tukiwa tunapokea sakramenti ya kitubio mara nyingi tutakuwa na amani, tutakuwa na upendo, na ambapo ndio tutaweza kutoa nje kwa wenzetu.
Sawa sawa.
Hapa tumealikwa tuwe na amani na upendo.
Sawa sawa.
Ehe. Tuendelee.
Tuendelee.
Yes. Ili tokeo nalipenda sana. Mtakatifu Maria Faustina anasema hivi: nilitafakari kuwa sikuwa nimeungama zaidi ya wiki 3. Nililia sana kuona hali ya dhambi ya roho yangu na tabu na kadhaa. Sikuwa nimeenda kwenye maungamo kwa sababu ya mazingira hayakuniruhusu. Siku ya kuungama nilikuwa nimelazwa. Wiki iliyofuata ya maungamo yalikuwa ni mchana. Nilikuwa nimeenda hospitali asubuhi siku hiyo, na mchana huo Padri Joseph Andrasz akaja chumbani kwangu, akaketi chini amenyosha miguu na kuniungamisha. Hapo awali alipoingia chumbani kwangu hatukusemezana chochote kile. Nilifurahi kwa sababu nilikuwa na hamu sana ya kuungama. Alikuwa hajaungama wiki 3.
Wiki 3.
Maria Faustina anasema kama kawaida nilifunua roho yangu yote. Padri alitoa jibu kwa kina kwa kila nilichokuwa naungama. Anasema nilijisikia raha isiyo ya kawaida rohoni mwangu na kuweza kusema kila kitu kama nilivyofanya. Kwa malipizi ya toba alinipa nisali litania ya jina takatifu la Yesu.
Okay.
Na nilipotaka kumwambia juu ya ugumu wa sala hii kwangu katika kusali hiyo litania, aliinuka na kunipa ondoleo la dhambi. Ghafla umbo lake liliangazwa na mwanga mkubwa, na nikaona hakuwa Padri Joseph Andrasz, bali alikuwa ni Yesu. Umeelewa? Nguo zake
Kwa hiyo maana yake mwanzoni alikuja kwa sura ya padre.
ya padri, lakini hakuwa padri.
Yeah.
Maria Faustina anaendelea anasema nguo zake zilikuwa angavu kama theluji, naye akapotea mara moja. Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini baada ya muda fulani amani iliingia rohoni mwangu na niligundua kwamba Bwana Yesu mwenyewe alikuja kusikiliza maungamo yangu kwa njia ile ile atumiao muungamishi, anayotumia padri. Japo kitu cha kipekee na cha ajabu kilikuwa kinaendelea rohoni mwangu wakati wa yale maungamo. Mwanzoni sikuweza kuelewa kinamaanisha nini. Kumbe kilikuwa kinamaanisha nini? Kwamba huyu anayesikiliza kitubio chako sio padri, ni Bwana.
Okay.
Ehe, ndio maana anasema roho yake ilikuwa kuna kitu kinaendelea, lakini alikuwa haelewi kwa nini. Kumbe alikuwa anasikiliza maungamo hakuwa Padri Joseph Andrasz, alikuwa Bwana Yesu mwenyewe. Aliingia chumbani kwake akiwa na umbo na sura ya Padri Joseph Andrasz, na anasema alivyofika chumbani kwake hawakuongea chochote. Yule ameonekana ni padri, alienda alikaa chini akanyosha miguu. Maria Faustina akaenda mbele yake akapiga magoti akaanza kuungama, akaanza kueleza dhambi zake. Lakini Maria Faustina alishtuka, kuna kipindi alishtuka wakati anaelezea dhambi zake, anasema padri alikuwa anatoa jibu kwa kina kwa kila kitu nilichokuwa naungama. Yaani kila neno alilokuwa anaongea Maria Faustina, yule padri alikuwa anakielezea kwa kina zaidi. Ehe, anasema nilijisikia raha isiyo ya kawaida kwa sababu yule alikuwa Mungu.
Ehe. Anasema jinsi alivyokuwa anaelezewa kwa kina yeye Maria Faustina anasema nilikuwa nasikia raha isiyo ya kawaida na kuweza kusema kila kitu kama nilivyo, anasema kila kitu niliweza kusema kama nilivyofanya hapo awali. Anasema na kwa malipizi ya toba, malipizi ya aliyopewa ya kusali sala, alipewa litania ya jina takatifu la Yesu. Maria Faustina anasema nilitaka kumwambia juu ya ugumu nilionao katika kusali hiyo litania, labda ilikuwa ni ndefu zaidi. Akusema kwa hii litania ilikuwa ina ugumu gani, lakini alitaka kumwambia padri ugumu aliokuwa anataka kuupata kusali hiyo litania jina takatifu la Yesu. Maria Faustina anasema yule padri aliinuka na kunipa ondoleo la dhambi. Si alikuwa amekaa chini amenyosha miguu. Akanyanyuka akampa Maria Faustina ondoleo la dhambi. Maria Faustina sasa anaona ghafla umbo lake likaangazwa na mwanga mkubwa. Anasema nikaona kumbe sio Padri Joseph Andrasz, kumbe ni Bwana Yesu. Nguo zake zilikuwa angavu kama theluji, naye akapotea machoni pangu. Anasema niligundua kwamba Yesu alisikiliza maungamo yangu kwa njia ile ile ambayo padri anafanya kwetu sisi. Ehe. Kitu cha pekee na cha ajabu anasema kilikuwa kinaendelea moyoni mwangu wakati wa maungamo. Na mwanzoni alikuwa haelewi kwa nini kilikuwa kinaendelea, ile hali ilikuwa inaendelea moyoni mwake, kwa sababu aliyekuwa anasikiliza yale maungamo hakuwa Padri Joseph Andrasz, alikuwa Bwana mwenyewe. Na alivyoingia chumbani hakujionyesha.